Dereva wa gari la kaunti lililokuwa likisafirisha madaktari wawili wa Cuba waliotekwa nyara mjini Mandera, Issack Ibrein Robow, atazuiliwa kwa siku 14, 15 kunradhi, ili kusaidia polisi kukamilisha uchunguzi wao.
Hayo yameibuka wakati ambapo madaktari wa Cuba wameondoka kaunti za Lamu, Tana River, Garissa na Wajir kwa kuhofia usalama wao. Mwanahabari wetu Seth Olale na taarifa kamili.
Kitengo maalum cha polisi wa kukabiliana na ugaidi ATPU kimepata idhini ya mahakama kuendelea kumzuilia dereva wa gari la kaunti lililokuwa likisafirisha madaktari Assel Herrera na Landy Rodriguez kutoka Cuba waliposhikwa mateka mjini Mandera wiki jana. Mahakama imekubali ombi la ATPU kuendelea kumzuilia Issack Ibrein Robow kwa siku 15 zaidi ili kukamilisha uchunguzi. Issack alikamatwa saa chache baada ya tukio hilo la katikati mwa jiji wa Mandera Ijumaa iliyopita na kusafirishwa hadi jijini Nairobi hiyo jana kuhojiwa zaidi.
Kesi itatajwa tarehe 30 mwezi wa 4.
Upande wa mashtaka uliomba hakimu Muthoni Nzibe muda zaidi kubainisha iwapo mshukiwa alikuwa na uhusiano ama mawasiliano yoyote na watekaji nyara hao wanaoaminika kuwa wanachama wa Al-Shabaab. Issack alikuwa anawasafirisha madaktari hao wawili kwa gari aina ya Toyota Hilux linalomilikiwa na serikali ya kaunti ya Mandera wakati shambulizi hilo lilitokea. Wakati huo huo, serikali imewaondoa jumla madaktari 8 zaidi kutoka Cuba, kaunti za Garissa, Mandera, Lamu na Tana River kama tahadhari ya kuhakikisha usalama wao. Baadhi ya wagonjwa waliokuwa wana miadi na madaktari hao kutoka Cuba katika kaunti hizo wameanza kuhangaika. Mmoja wao ni Abdirahman Ahmed ambaye alikuwa amepangiwa kuona daktari mmoja kutoka Cuba leo katika hospitali ya Garissa, lakini alipata ameondoka.
Ni watu ambao wanatuletea shida hii. Tunawalaani, Mungu awaangamize hawa kwa sababu wametuletea shida nyingi sana. Kuna wagonjwa wengi sana hapa hospitali na hakuna mtu kuwasaidia leo asubuhi.
Madaktari hao wawili kutoka nchini Cuba wangali kupatikana hii leo ikiwa siku ya 4 tangu tukio hilo kufanyika mjini Mandera. Msako unaendelea. Seth Olale, NTV, Nairobi.